Ntakusave na love emoji into your official name. PDA bila woga, your license ni pete. I'll buy some boxes you can share with me. Wache kuvisit uishi nami. Kifungu kutole kopi usizubae kwa gate. Vitungu tutone ngozi uchi ujionyeshe. Si Valentine's ni kweke archives pale kwa TV. Lazima uolewe and it must be me. Kesho yetu sifananishe na jana. Lami na reli hazitoshani upana. Uchumi mbaya but I'll spend my 2 days with you. Leo iko na guarantee, sing. Takuita wangu kabla uitwe na Maulana. You're my rose but I'll still give you your flowers. Nitakupenda sahi na kasi sahi.
Ni lini?
Ni lini? Sasa hivi.
Very nice.
Oh, noma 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 sana. Naam, karibu sana AyoTV na Millard Ayo. Mimi naitwa Vido Vidox, ni reporter entertainment. Of course leo ninayo exclusive interview na wakali kutokea upande ule wa +254 Kenya. Hawa ni wanaitwa Vijana Barubaru, miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri sana. Wako wawili na wote kupitia sauti zao zimefanya zikatengeneza melody na muziki ambao umevuka mipaka. Najua utakuwa unafahamu wimbo wa Sahihi ambao umefanya vizuri sana na ukifuatilia umevunja rekodi nyingi sana kuanzia numbers na mengine. Solo niko nao wamepata nafasi ya kutembelea Tanzania na watasikia kupitia AyoTV na Millard Ayo. My brother, mko poa?
Fresh kabisa manze, mnasemaje?
Ni aje?
Poa sana.
Mko vizuri?
Kabisa.
Kabisa.
Karibuni sana AyoTV.
Asante, asante. Thank you for having us.
Vijana Barubaru.
Yeah.
Yes.
Kwanza hiyo neno barubaru maana yake nini? Ilitokana na nini?
Vijana Barubaru ni jina ambalo tulipewa. Manake kuna wakati tulikuwa tunapiga show zetu pale Kenya, kuna sehemu fulani inaitwa Kenya National Theatre.
Okay.
Kulikuwa na show za kila siku, poetry after lunch. Ilikuwa Thursday ama Wednesday?
Kila Thursday.
Kila Thursday. So tulikuwa tunaenda kuperform pale, alafu mwenye alikuwa atu introduce kila time hakuwa anajua jina yetu. So alikuwa anasema, vijana ni barubaru sana. Vijana ni barubaru, give it a four. So kidogo kidogo kila mtu akuja akaanza kutuita sorry, akaanza kutuita vijana barubaru. Tukaenda tukaangalia tukapata maisha vijana ambao wenye wana nguvu kidogo, barubaru. So tukaona ndio sisi hao.
Oh.
So tukasema haya basi twende nalo.
Kwa neno barubaru ni watu wenye nguvu.
Watu wenye nguvu ya
Energetic yani.
Okay.
energetic, young and energetic.
Mlipatana vipi wewe na huyu?
Ilikuwa tu auditions, tulikuwa tumeitwa some auditions huko side za Nairobi tu. Walikuwa wamepromise wasanii mnakuja mnafanya audition, ukishinda unafanya music video na audio.
Okay.
So yeye pia alikuwa ameenda kujaribu luck yake, sisi pia alikuwa tumeenda kujaribu luck yetu. Alafu ikakuwa mali yao wanapigia tizi na mali sisi tunapigia tizi ya mziki, ilikuwa like close by. So ndo mimi nikamsikia akiimba, nikapendezwa na hizo melodies na pia hiyo uandishi ya Kizungu. Juu sisi tulikuwa tunaandika sana sana na Sheng na Kiswahili. So hiyo Kizungu sana sana ilituvutia, tukasema acha tuwafikie tujue wanafanya nini, tukawasalimia. Alafu kuongea tunajua tunakuja kujua kumbe sote tumetoka mtaa mmoja Mathare. So hapo ndo urafiki kaanza. Juu sasa kama wote tumetoka mtaa mmoja, kupatana ni rahisi tena na tena na tena. Na hapo ndio saa tukakuwa tunakutana kila time tunaandika tu muziki.
Safi. Safi, hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Kitambo ni 2016 ikienda kuisha.
2016.
Mmoja anaitwa Kantu, mwingine anaitwa Mwana.
Mwana.
Mwana ni huyu hapa. Huyu hapa ni Kantu. Hayo ni majina ya kimuziki ama ni majina ambayo mmekutana nayo kwenye mmepewa na wazazi?
Kantu la muziki.
La muziki. Ambalo jina halisi ni nani?
Jina halisi ni Mutuku.
Mutuku. Mutuku nani?
Mutuku Philip.
Philip. Okay, na Mwana? Bob Cheke, hilo la pili lilikuwa lina maana nyingine nini?
Hii inakuwa wapi? Hii ni ya DCI.
Hao nataka kuangalia nalipwa ngapi, wapi, lini.
Mnataka kupeleka kwa nini? Wanitangaje wale watoto KRA?
Waanze kuwatafutia mlipe mapato, mlipe kodi.
Lakini jina ni Dennis, Dennis Njoroge.
Njoroge.
Hiyo ndio jina ambalo liko kwa ID.
Okay. Haya majina yenu ya kisanii mlikuwa tayari mmeyapata before kukutana?
Actually langu lilishinda likibadilika from time to time. Nimekuwa na majina mengi mabovu sana. But Tuku ilitoka kwa Mutuku, Kantu ni naweza pia kwa kimombo I can too. So Tuku Kantu.
Safi.
So nilikaa tu nikaandika tu mwenyewe nikatengeneza, alafu basi likakuwa ndo hilo.
Safi. Wimbo wenu wa saa hii umefanya vizuri sana Tanzania na sehemu nyingine zote ambazo umeweza kufika. Na una numbers kubwa sasa hivi.
Sasa hivi.
Kimuziki ilikuwa ni ngumu sana kwenu ama ilikuwa rahisi mpaka kwa sababu ya hit song ya saa hii ama ilikuwaje?
Tulifanya muziki miaka 7 bila kupata success yoyote.
Okay.
Na muziki tulikuwa tunafanya because sisi hatukuwa na njia ingine ya kuomoka ama kutoka block. Kule kwetu tunasema kutoka block. Unajua kutoka huko ambako kuna shida kwenda upande ule mwingine. So muziki was our way. Before sasa hivi tulikuwa tumefanya nyimbo zingine, tulikuwa tumeshoot pia video but hazikufanya vizuri sana. Actually ndo sasa hivi ikuje tulikuwa tunajaribu mara yetu ya mwisho. Tulikuwa tumesema wacha tuipatie sasa ile nguvu ya mwisho. Naona ile last push. Nasema now this is do or die. Hii ikikataa basi kila mtu yeye hata sijui alikuwa aende fanya nini. Mimi nilikuwa niende nifanye mambo mengine tu. Lakini tukaanza kuandika hivyo kila Tuesday. Tuna post pale TikTok. Sasa ndo sasa hivi sasa ikakuwa hit.
Akaenda.
After iende pia tulikuwa na muda kiasi hapo ambapo mko na hits but hamna pesa. Mpo tu, but after sasa hivi hit ya pili tulipofika hit ya tatu vitu zilibadilika kabisa. So ikakuwa sasa you can live entirely off of music.
Combination yenu ni kurap na kuimba.
Naam.
Mnahisi wote mngekuwa mnaimba mkifika mlipo?
Labda kwa sababu nguvu yetu si uandishi, nguvu yetu ni urafiki. Nadhani kitu imetuweka hapa zaidi ni hiyo urafiki. Ningekuwa hata naimba naye pia naimba, kama bado tungekuwa na hiyo undugu yenye tuko nayo sasa hivi, sidhani kuna kitu yote ingetushinda. Cause pia chini ya maji pia mimi naimba, chini ya maji pia ana rap.
Ndio nilikuwa niseme, yeye ni mwimbaji pia, mimi ni rapper pia.
Okay.
Like sisi wote tunafanya zote, tunafanya zote.
Multi talent.
Ni ile tu tukikuwa vijana barubaru tuna focus na hii na hii, but we are very versatile kabisa.
Very nice. Wimbo sasa hii una historia gani nyuma?
Kali sana. So hiyo wimbo ilikuja time yenye msichana wangu sasa mwenye hata niko naye hadi sasa hivi ndio aliinspire hiyo wimbo.
By the ilirudi full circle.
Yeye ndio aliinspire hiyo wimbo na ilikuwa based on tulikuwa tunapitia wakati mgumu hiyo time sana. Ile yenye vitu haziko sawa, alafu mnapata kale ka leap of faith, kitu nzuri moja inafanyika. So ile idea yangu hata nikienda kupelekea Tuku ilikuwa hata tusiandike love song. Ilikuwa tuandike ngoma ya maisha. Ile ngoma yenye unasema jana inaweza kuwa mbaya, lakini leo inaweza kuwa poa. So kaa si saa hii, like ifanye sasa hivi. Unaona? Alafu all these other things zikakuwa attached na love, zikakuwa Tuku akasema let's borrow from your love story pia me to borrow from vitu zenye nimepitia pia tuingize, but ilikuwa ngoma ya kucelebrate kuishi saa hizi.
Okay.
Living in the moment.
Kwa sababu jui kesho inakaaje. So kama si sasa, ni sasa hivi. But hapo ndo idea ilitoka tu.
Safi, wimbo mzuri sana.
Asante.
Story yake na wewe kwako ilikuwa ni hiyo hiyo?
Mimi sikuwa na mpenzi wakati ule. Nilikuwa naumia sana.
Hata wakati ule, hata wakati huu una
We focus. Na focus. Tunaangalia story ya sasa hivi. Mambo mengine personal achana. Anyway, wakati ule mimi sikuwa na mtu but tulikuwa tuna relate sana on the same aspect ya kwamba leo unapona, kesho unaugua. Like leo uko na pesa, kesho hauna. Wakati ilikuwa ile time sasa ndio vitu zimeanza kukaa ni kazi na make sense but bado hazi make sense. So nilielewa sana kenye alikuwa anasema, but mimi nilikuwa naiweka sana upande wa mapenzi manake sisi ni lover boys, tunaimba sana mapenzi. Alafu pia tumekuwa na relationships nyingi nzuri, nyingi mbovu pia. So unaelewa ya kwamba si kila siku wakati mko katika mahusiano ni siku ya furaha. But haimaanishi mwache.
Okay. Yule mdada ambaye ameimba pale katikati, story yake ikoje? Alitakiwa kuwa kwenye kundi lenu ama nyie kwenye kundi tu mliona mumshirikishe?
Anaitwa Gogo Ashley. So kilichofanyika ni kwamba tulitoa sasa hivi tukaweka TikTok. Ilipoanza kutrend TikTok naye akaipenda akafanya cover. Kufanya cover, so cover pia naye ikaanza kufanya nini? Kutrend. Ikafikia kipindi ambacho watu hawajui ngoma ni yetu ama ni yake. Ngoma ni yake ama ni yetu. Si tukupost naambiwa acheni kuimba ngoma ya mwanadada yule. Yeye akipost anaambiwa acha kuimba ngoma ya hawa. So ikakuwa ni it's only fair and it's only right tumweke katika wimbo. So tukamuita, tukamwandikia verse, akaimba, alafu sasa tukatoa wimbo pamoja.
Okay.
Tulifanyiwa pia wimbo mwingine unaitwa Nakupenda, na sasa akawa ni kama wetu sasa. Maanake sisi we've been mentored. So alipokuja pia tuliona experience ya kimziki hana sana, bado kuna vitu vile vitatu anafaa kujua, so tukamweka under our wing na tuko naye hadi sasa. Hata juzi tulimfanyia wimbo wa kwanza unaitwa Sukari Guru, ushatoka na kuna EP ambayo tunaendelea kumshughulikia itoke.
Kwa nini hamjataka mumsign mwe naye kwenye kundi moja?
Ako part of the kundi is just that at the moment ni partnership. We are more focused on mentoring her first before hata tumpatie deal. Kwa sababu unajua deal inakuja inaenda. But ile tu kusaidia mtu kwa msanii kwanza ndo kila kitu. Na pia tunataka ifike mahali pia tukimpatia deal ikuwe ni kitu yeye anataka.
Isikuwe ni ile yenye sikuwa na option na watu walikuja wakaniambia ni either uchukue hii deal ama tukusaidie. Unajua watu wengi wanakuanga hivyo, chukua hii deal ama sikusaidii. So si hatukutaka iko hivyo, tukaona tu ni poa tukuwe tunafanya vitu kumshirikisha, kummentor na pia tukumguide mpaka ifike wakati yenye saa yeye tunaona ako ready. And then there I think saa juu tuko na record label yetu inaitwa Deepcore Records, I think she might just be the first artist to sign, but for now it's more like a partnership na kucollaborate.
Nice. Why mko Tanzania?
Kilichotuleta huku kwanza ni media tour pia, because tumetaka kuja huku sana and we are glad this tumepata hii chance pia. Cha pili ni tunapanga show yetu fulani ambayo tunataka tulete Tanzania. Tumefanya Kenya, inaitwa Passionate Pages. Ilienda vizuri sana na kuangalia statistics zetu tuko na mafans wengi sana hapa Dar. Like 30% of our fan base iko hapa Dar es Salaam. So tukaona pia ni vizuri tukuja tu jue huku mnakaa vipi, mambo yako vipi, tuone possibilities za kuweka show yetu huku, tuje tuwatumbuize mafans wetu wa huku, ili ambapo pia tukuwe na the bigger fan base.
Okay.
Hiyo 30% labda iende 40, kama ni 200,000 kwa 500,000. Cha tatu pia tunapenda sana Tanzania. Kuna EP ambayo tunafanya ya Bongo Yaja, na pia tunataka kufanya na wasanii wengi wa Tanzania. So ile kumeet personal ni tofauti sana na kuongea online. So that's the other thing ambacho kimetuleta huku.
Nice. Wasanii gani ambao mmewaangalia ambao wanaweza kuwa kwenye EPM?
List yetu ni ndefu. Kuna Barnaba,
B-Boy.
kuna Jux, kuna Fina, kuna Mbosso,
Juma. Sarafina. Mbosso Khan.
Ibra,
Ibra Konde. Oya we.
bana, kuna Harmonize
Harmonize mwenyewe.
Harmonize.
mwenyewe, kuna producers pia kama Abba, Eliza, kuna rappers kama Kontawa na pia nani Darasa.
Aba, yes. Eliza. Kontawa, yes. Darasa, okay.
Yeah, like okay, watu list yetu.
Wengi. Na kuna ambao tayari mmesha watafuta.
Yeah.
Kuna wale ambao already tushaanza kuongea nao. Dayo ni mmoja wao haja mention, but pia tushaanza kuongea Dayo. Jana tulipatana na Barnaba. Wengine tunangojea warudishe jumbe leo.
Tuko na sessions zingine leo. Kuna mangoma zingine tunafanya leo, mangoma zingine tunafanya kesho, zingine tunafanya Saturday. But ya kwanza tulifanya jana na Barnaba.
Wow. Na mna hakika inaenda itakuwa noma.
Mambo yetu ya kawaida tu.
Kufanya vitu kwa noma.
Mambo yetu ya kawaida tu.
Nice. Kenya imekutana na tikisiko la kuvunjika kwa makundi. Sauti Sol, wale wakina Bensoul, wakina nani Generation Soul, wengine wanaitwa Soul
Soul Generation.
Soldier
Generation. Kuna wanyuma huko wakina P Unit na makundi mengine mengi ambayo yalikuwa yakifanya vizuri sana. Nyinyi bado nyinyi mmeungana. Haiwaogopeshi kuona kuna makundi yalikuwa na watu wengi yakavunjika, yakaja hata ya watu wawili pia yakavunjika, na bado sisi tunakuja kwenye style ya mfumo wa makundi. Itakuwaje?
Yetu ni tofauti kidogo na wengine naweza sema, kwa sababu ndoto zetu zimeshikana. Na ndo tuwe kundi, hatukuamua sisi wenyewe kuwa kundi. Ni maisha yalituleta pamoja. Kama alivyokuambia, tulipatana, yakafanya mambo yake, mimi nikafanya mambo yangu. Tukakutanishwa na mentor wetu ambaye anaitwa DJ Pinye, DJ ambaye mkubwa sana Kenya. Akatushikanisha na undugu wetu pia, tumekuwa pamoja sana miaka zaidi ya sasa, miaka zaidi ya 10. Unanipata? So kila kitu ambacho anataka kufanya mimi nipo. Kila ambacho mimi nataka kufanya yeye yupo. Na urafiki wetu sana, ama pia tunapo view sanaa tunaiona kama kitu ambacho hauwezi kufanya peke yako. Unaweza kuwa na wimbo anaweza kuwa na wimbo wake yeye peke yake, but kuna insight fulani mimi niko nayo atanihitaji. Vivyo haya, pia tunafikiria kumenta watu wengine. Ukiangalia hii ndoto ambayo tunayo ni kubwa sana kuja kutenganishwa na sijui nini tu, like I don't understand, sielewi. Maana ukiangalia watu wengine unasikianga labda pesa ziliwatenganisha, wengine walichokana. Sisi haiwezekani, maana kila kitu is founded on sisi wawili. Unanipata? Like hakuna kitu chochote naweza kifanya bila yeye. Hivyo like
Lakini hata hayo makundi mengine yalikuwa hivyo pia.
lakini sasa unajua siwezi wazungumzia like
I feel ni dream tu, haiwezi, unajua bora tu dream zenyu zina align. Watu wengi kwa sana dreams zikiacha ku align. Kama mlikuwa mamua si wote tunafika pale kwa ile lengo. Alafu mimi nifikie niseme mimi nataka kwenda hivi.
bas ni
Hapo ndo mtakosania.
Lakini mmejiandaa kwa hiyo hali, endapo mmoja wenu akisema bana mimi hata kama sio issue za kimafanikio, Imefika mahali bana, mimi nimeimba na muziki unanipa depression kubwa na familia yangu inatamani mimi niachane na muziki nimrudie Mungu nikae kwenye misingi hii. Hizo kuna vitu.
Bado unakuwa tu rafiki yetu tu na utaimba hiyo gospel yako ama utaenda hiyo kanisa.
Hakuna mahali utaenda. Tuko na wewe tu.
Unajua cha muhimu ndio nasema, cha muhimu ni ndugu, hata sio mziki. Hiyo mziki inakukuja kama vile tuko nasema, kuna mahali tulikuwa tumefika hadi sisi wenyewe tulikuwa tumesema tutaacha mziki.
Nifikiri
Na hiyo time tukisema tutaacha mziki, hakuna mtu alikuwa anaambia mwingine ati sasa juu tumeacha mziki hatutaongeleshana tena. Unaelewa? Mziki ni one of the many things we do together. Kuna mambo mingi tunashare hata za kifamilia, za kibiashara. Unaona? So sometimes ni ile yenye muziki kuchokesha, hiyo inaeleweka, depression ya ukweli. Watu kuamka siku moja na uchogo wa Mungu unaenda kuimba gospel, lakini haimaanishi hiyo ndugu iishe.
Ife.
Unanielewa? Juu hata ukiangalia kama Sauti Sol ndio waimbi pamoja, lakini hao vijana bado ni mandugu, bado wanafanya shows pamoja, bado wanasapotiana katika concert zao, katika uandishi wao, katika hata media tour zao.
wanafanya vitu pamoja.
So the group itself is not everything. The whole thing is founded on the love.
Kuna mengi zaidi ya muziki. Kuna mengi zaidi ya muziki. Ikishakuwa familia basi nakuwa kesi tofauti.
Muziki inakuwa tu kitu kingine tu mnafanyanga pamoja.
Maanake sisi wote kwa familia zetu kuna labda una mjomba fulani ama shangazi fulani ambaye hakuridhishi, furahishi, ana issue zake, but bado nyinyi
Ni ndugu.
Ni familia tu.
familia. So kuna vitu vingine ambavyo ni vizito zaidi ya muziki. So mkishakuwa familia basi.
Safi. Mziki wenu umewapa nini Kenya? Mnajivunia?
Wow.
Pesa.
Mashabiki kwa pesa kwanza.
Mna pesa eh?
Pesa, tulikuwa tumesota.
Tuseme pesa.
Tulikuwa tumesota sana vibaya sana.
Mashabiki kwanza, mashabiki, heshima pia, heshima.
Heshima. Kwanza kutoka familia.
Hata pia kutufikisha mahali kama hapa, unasema hata tulikuwa tunaongea tunasema jana tu like hata tu hiyo kwa session kama hiyo na Barnaba. Barnaba ni mtu mwenye tuliishi kumpenda like more than 10 years sasa. Tangu atonge siri na Vanessa.
Barnaba manze.
Hiyo ni miaka mingi. Like sisi tumeishi kumuona na si yeye tu, like kuna watu wengi tumepatana nao, tumekaa nao, tumeongea. Unakaa hivi chini unaona kama si muziki kuniweka kwa hii meza, singekuwa hapa.
Hakuna kitu kingine.
Unaona? So isipokuwa tu pesa na mafans, naweza sema imetusaidia sana kuheshimika kwa zile meza ambazo tungependa kuketi, tungependa jina zetu zitajwe, na pia hata tu ile kuna mali tu unaekangwa tu kwa society kama msanii, ndugu yangu, huwezi ambiwa park hapa, utapark pale. Huwezi ambiwa keti hapa. Unaona kuna tu ile heshima inakuja na usanii.
Courtesies fulani.
So mimi si take lightly juu pia nimepitia life yenye sina hiyo privilege yote. So hiyo privilege pia ni important.
Safi. Hiyo pesa mnaizungumzia ni ya kufanya nini? Ni ya kuinvest kwenye huu mziki ama ni ile nyingi ambayo mmeshajenga na kudrive magari mazuri?
Ni pesa ambayo inakuwezesha ama inatuwezesha sisi kuweza ku-actualize ndoto zetu. Maanake hapo before, like kila biashara inahitaji pesa. Unanipata? Na tulikuwa tunaifanya ndio tupate pesa ili tu survive na pia tupate pesa tuwekeze. Sasa kama msanii kama huyo Ashley nakwambia sisi tulimfanyia video na audio juzi. Bila hizo pesa haingewezekana. Sisi kuja hapa bila hizo pesa haingewezekana. Na pia nyumbani mahitaji ambayo yanahitajika bila hizo pesa hayangefanya nini? Hayangeshughulikiwa. So ni pesa za kutuwezesha sisi na ndoto zetu ku
Na pia kununua magari.
Sasa hivi mnapush magari mazuri eh?
Yes, Si sana, but tunaelekea kwa hizo mazuri sana. Sasa ni Makek boys.
Makex.
Tuko kwa Makeks for now.
Lakini sasa unajua Makex ya Tanzania ni tofauti na Makex ya Kenya.
Gari za Tanzania ni tofauti na za Kenya, mimi sielewi.
Sijui, tunaangalia tu zinakaa different.
Mimi ziko tofauti like hadi venye hata
Utofauti mmeuona ni nini?
Kuna refu zingine ni refu zaidi.
sielewi like gari mko nazo huko hatuna huko. Okay, kuna vitu mingi tuna share in common, but kifika ni magari kuna some different brands zenye I think ni specific tu ziko tu Tanzania.
They look very different.
Ambayo inakuwa ni mazuri sana ama inakuwaje?
No, ni different tu. Like siwezi sema hii ni nzuri kuliko ile, but sijaiona hiyo design. Like kuna Toyota zenye sijaona Toyota kama hii Kenya. Ni mara yangu ya kwanza.
Asubuhi leo tumeona bima pia inakaa tu tofauti.
Hata kuna mabima tunaona huku kwanza zile M series.
Like kuna subtle differences.
Huku kuna M series mingi, kuna Mark X mingi.
Alafu kila mtu huku ni kama anaendesha SUV.
Watu kuna magari makubwa by the way.
Gari makubwa makubwa manzee, gari ndogo kwani mliachia nani?
Yaani si mnunue tu gari ndogo mtembee tu pole pole. Yaani
Ni za nani? Alafu zote ni mpya. Kwani zinapeanwa? Alafu kwanza hii nini, this brand new Toyota hii, I don't even know this, the Land Cruiser hii latest, sijui ndio 2020 ama gani.
The Land Cruiser huku ni kama uniform bro.
Alafu ni color same. Tangu tuingie hivi Tanzania.
Black.
1 2 3.
Ni kama kuna
Asubuhi leo tumeamka pale tunalala ndio ingine imepakiwa hapa. Ni kama zinatufuata.
nyinyi mnatembea na magari za waziri wetu huku tu normally tu, yani ni normal.
Like it's just ama ni area tunakaa, sielewi.
Mmefikia wapi Mikocheni au?
Tuko hapa
Oyster Bay.
Mikocheni, okay. Safi na
Ni area? Oh. So kuna area tuko Runda ya kwenu.
Tuko Runda ya huku.
Oh, so kuna area tukienda tutapata hizi gari ndogo.
Tuko Runda ya huku.
Zipo gari nyingine.
Oh, tupelekeni huko manze.
Tutupelekeni huko tafadhali.
Hey. Mpaka hata gari tunatembea nayo nasikia kuificha bana.
Imewapa wivu wa kutamani kuwa na magari ya hivyo.
Sana, sana.
Alafu pia kitu kingine tumependa sana ni mwenye anakuendesha unamuuliza ati Diamond anaishi wapi? Pale.
Sijui nani
Harmonize anaishi wapi? Pale. President wenu anaishi wapi? Pale. Like mnajua yani, it's interesting.
Kenya hata watu wajui msanii wako ako na nyumba.
Hata wajua unaishi wapi. Wasipokuona online bro.
Hata wanadhani unaishi kwa barabara.
Hata uko ni jirani yao. By the way msanii anashindanga akitembea tembea hapa by the way, hata simuona. Na si ati hakupendi.
Unahisi hiyo inafelisha wasanii kuwa na brand nzuri kwa Kenya?
Sana.
In a sense, yes. Like showbiz yenu kidogo ukilinganisha showbiz yetu na yenu, yenu iko juu kidogo. Nyi showbiz mmeelewa, mmeikoleza. Huku kwetu. Hey. Showbiz inaitwa clout. Kwetu inaitwa clout. Kwenyu ni showbiz, kwetu ni clout.
No, but for real mko na showbiz poa.
Mko na showbiz tamu sana. Just the idea that tumeona nani? Tuliona Harmonize jana na Rude Boy, ile ngoma yao wana promote, tumeiona kwa billboard.
Kwa Billboard
Ni ngumu sana Kenya upate msanii ameweka kitu kwa billboard. Ye mwenyewe.
Okay.
Unapata, utaipata labda amewekewa na ile kampuni anafanya kazi nayo. Aya. Mi sikuwa najua Diamond anafanya kazi na inaitwaje hiyo? Ni Serengeti.
Serengeti ama
Sikuwa najua Rayvanny anafanya kazi na sijui betting.
Harmonize sijui ako na nini, Rayvanny ako sijui nini ya Beti. Like ziko kila mahali.
But hiyo tu kupiga lap tu moja hivi unaziona, oh ndo hao hapa. Like mpaka kile ambacho nakiona online kinaanza ku make sense. Like, oh, actually watu wenu wanawapenda. Hizi numbers ni
And then unaingia kwa gari, radio inacheza mziki yenyu.
yenu. Si flash disk.
Like 90% bro, radio za huku zinawacheza.
Ah, nyinyi mnaishi vizuri.
Kenya ndugu yangu, kwanza ukiingia Kenya, mziki wa kwanza ukiingia kwa radio, either utasikia Kenya kidogo hivi, alafu utasikia Tanzania hivi, alafu utasikia Nigeria hivi.
So kwetu kuna
Alafu USA hivi, yani Kenya ndio inacheza ile kidogo kabisa nyumbani.
diversity fulani ambayo like in terms of celebrating, ama si diversity, difference, yes. Kuna tofauti fulani. Nyinyi mna celebrate watu wenu heavy. Sisi kwetu tuna celebratiwa ndio, but ukicompare uzito tofauti.
Like mko na hiyo culture ya muziki ndani.
Na zamani lakini tuko tunaona mziki wa Kenya unafanya vizuri, umefika level kubwa, wasanii wanatoka hapo wanaenda kutafuta collab Kenya, shoot video na mengine. Ile imekufa, ile imeisha.
Vitu zilibadilika. Huo wakati kulikuwa na labels. Sasa hii labels ambazo ziko zenye tunajua sisi ni za kuwafinyilia wasanii.
Okay. Sio za kuwakuza.
Si za kuwakuza, independent.
Wasanii wengi Kenya tuko independent. Uko independent, wewe ndio manager wako, wewe ndio promoter wako, wewe ndio marketer wako, wewe ndio PR team yako.
Na
Mpaka ile time yenye unafika mahali unatoa hits, sasa unaanza kupata watu wanaanza kukuja.
ukitoa hit sasa ndio watu wanaanza kuja.
Lakini
Na wengi ambao pia wanakuja wanataka kuja kula kwanza. Alafu sasa wawekezaji pia wachache.
unaona kama huku manze, huku unaona wasanii wengi wako labels, unaona huyu ametoka hii label, ametoka Kenya hakuna labels, hakuna labels at all. Na labels ziko wizi tu, mimi sitakudanganya, watu wanapatia wasanii contracts mbovu.
Zilikufa kwa sababu gani? Okay.
Na wasanii pia wamekuwa woke, hawataki kitu mbovu. Juu utaona mtu hawezi kuambia anataka ku own your masters, anataka ku own IP ya muziki yako, anakupatia deal ambayo sijui unachukua 15%, yeye anachukua 85%, mara mtu ana recoup hata sijui more than Kenya aliinvest kwa kazi yako. Like hizo contract zenyewe, lack of a better word, ni kuuza your soul. It's just like selling your soul to the devil. So unakaa hivi chini unaona hata uko at a better chance independent, because wasanii wengi hata ukiangalia kama hata tuseme hata sisi, hata kina Bensoul, hata kina BN, structure zetu ni nyinyi mnajitengenezea label zenyu, si eti label nje inakuja kuwasaidia.
You're better off independent. Inakuja na wachukua.
Ni wewe na wewe na wewe na wewe mshikane, mtengeneze kitu yenyu, msaidie hawa watu wenyu. Unanipata? Si eti kuna label already zilikuwanga ziko established, ziko kwa ground, zina move around, unaona? But na feel vitu zina change right now, naweza sema tuko even in a better place than hizo time. Kwa saizi tuko na wasanii ambao wanajielewa na wanaweza jifanyia kazi. Unajua kitu poa ni kama kuna mtu anakusaidia, kila kitu unafanya ni wewe unajua. So usahau. So saizi tuko, naweza sema hiyo kufanya kila kitu inatusaidia kuwa much stronger.
We're doing better. We're doing better. Hata the culture imeanza kuchange sahii. Live events nyingi kama last year live events zilifanya vizuri sana. Na kulikuwa na wasanii wengi wa nje walikuja, but the live events that did really well zilikuwa za Kenyan acts.
Watu wanatoka kutusikiza.
So culture ya kwanza kusikiza mziki imeanza kukua sasa. And that's a good thing because as it keeps growing, sasa itaanza kutranslate hadi kwa the business itself, because mwekezaji ambaye hajawekeza kwa mziki ataona okay, oh, so hawa watu wote wamekuja kuona wewe, hebu niambie biashara yako inafanya kazi aje. Alafu hivyo pole pole tu, it will take time. Alafu but soon enough we'll see those labels, they'll come back.
Okay.
And the business will definitely do better.
Mmeongelesha billboards, ambapo kwa Tanzania tumeona kuna kampuni za vinywaji, kampuni za mitandao ya simu, kampuni za betting kama hivyo na kampuni nyingine kubwa zinajitahidi kuwapa mashavu ama zinajitahidi kuwapa kazi wasanii wa hapa. Kenya ikoje? Kampuni za kule za vinywaji na nyingine kutoa kazi, kuandaa matamasha, hiyo ipo?
Sana sana.
Ipo kabisa. Sisi wenyewe ni brand ambassadors wa naitwaje Manyata.
Manyata ni nini?
Ni kama tu ni Tusker.
Manyata ni sida. Ni sida.
Ni kama ni family ya nitakwambia
Ni bia lakini ni bia lakini
Bia. Oh, ni kinywaji.
sasa kama unaelewa Tusker ni one of the families, but sasa hiyo ni sida hiyo.
unaelewa hiyo ni sida. EABL wametupatia kandarasi. So zipo. Nani mwingine? Sauti Sol, I mean si Sauti Sol, aitwaje? Ben Soul anafanya na Chrome.
Chrome.
So ziko hizo contracts ni nyingi.
Ni mingi, ni mingi sana.
However, kuna tofauti bado. Tofauti bado inakuja hapa kwa
Kwenye brand.
like kuna level fulani, kuna market venye ina consume vitu kule na market ya huku jinsi ambavyo ina consume vitu ni tofauti. Ni tofauti tu.
Okay.
So as much as ndio ziko, nashuku sana hazifanani na za huku.
Na ukiambiwa wape, ukipewa dakika moja uwaambie kitu wafanye ili zifananie au msanii anufaike zaidi wafanye.
Shida si wao, shida si wasanii. Culture ni culture. Unajua culture si responsibility ya mtu mmoja. Culture ni responsibility ya kila mtu. Manake society ndio ina define culture. So ni sisi tu tuendelee kupenda muziki wetu, sisi kama consumers tuendelee kupenda muziki wetu wa Kenya, jinsi ambavyo tunafanya saa hii, we just keep doing better.
Juu corporate inaekelea pesa mali kunapendwa.
Corporate ni mwanabiashara, yeye anaangalia hapa nikiekelea pesa yangu.
As long as mafans wetu wakuwe wengi, namba zetu zikuwe mingi, hatutasumbuana kupata corporate deals.
Ni hivyo.
Juu corporate akikuja tuone, nyinyi wasanii mko na million followers, mbona nisikupatie deal ya milioni 100?
Shika.
Shika. But nikikaa nione mafans wenyu hawasikizi, pia mimi nitakuwa zile za, wacha kwanza nijaribu niekele kidogo, nione kama hiyo itasonga.
Mbona?
But kenye naweza omba tu ni hata ombi letu ni kwa mafans tu, yani waendelee tu kustream, waendelee kusikiza music, waendelee kupush that Kenyan culture to the next level, ndio hata hizo brand deals zikuwe stronger than before.
Nice. Biashara ya muziki kwenye platform kwani unafanyaje? Tukizungumzia kama Spotify, Apple Music na platform nyingine. Kwa Kenya iko yumo mashabiki wananunua muziki wenu ama biashara yake ikoje?
Platform ambayo inafanya vizuri sana kwa kulipa Kenya ni YouTube, ikifuatiliwa na Spotify.
Spotify,
After Spotify tunaenda Boomplay, after Boomplay
Okay.
iTunes.
iTunes, alafu after iTunes wengine.
But streaming iko sawa sana.
Streaming iko sawa, streaming imeanza kuwa way better. Like kuna sijui mwaka gani, but mwaka juzi vitu tu zilichange, watu wakaanza kustream.
COVID tu, COVID ilibadilisha kila kitu.
Ah, COVID, thank you, 2020. So watu hawakuwa wanaenda nje. Unajua watu wengi wanasikiza mziki based on what they are doing. So kama leo nimeenda kwa hoteli labda ndo ndasikiza ngoma za polepole, kama nimeenda club leo ndo ndasikiza ngoma za kudunda, kama nimeenda kanisa ndo ndasikiza ngoma za gospel. So walipofungiwa ikakuwa sasa haya ndo upata na mziki ni online, kila mtu akaanza ku identify taste yake kidogo, hiyo culture ikaingia sasa ya kusikiza mziki online streaming, ikapata hiyo surge. So now there's a lot of streaming. There's a lot of streaming culture in the country. Hiyo streaming culture inafanya mtu sasa anakuwa more invested kwako kama msanii. Oh, by the way, fulani fulani alipanga nyimbo fulani. By the way, naweza taka kumuona akiperform. Hivyo sasa ndo culture pia ikainform watu wakuwa wanaenda kwa events, maana pia walikuwa wamefungiwa sana.
Live shows.
Walikuwa hawaendi nje, hawafanyi chochote. So ilipofunguka hivi, nani ana perform? Ta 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 ta. Na wakati bado wa COVID ndo kulitokea hizi live shows ndogo ndogo za msanii anaweka kwetu, sijui kama kwenu ilikuwa. Kwetu ilikuwa msanii unaweka namba ya simu hapa chini, alafu sasa una perform live. So mwenye ana pesa anakurushia hapo. So wasanii walifanya kazi nzuri ya kukeep watu busy. Watu wakajua sasa pia wasanii jinsi ambavyo tunataka, so nataka kuona live. Hiyo culture shift ndio ili change vitu sana.
Okay. Na tour yenu kule ambayo mnaitarajia kuileta hapa show, mlizunguka Kenya yote ama mlifanya kwa Nairobi peke yake?
Tulifanya Nairobi peke yake first edition, ilikuwa inaitwa Passionate Pages. Na hata tulishirikiana na brand yetu sasa yenye tunafanya nayo kazi Manyata. So hii mwaka ndo tunajaribu sana kuiexpand. Tunafanya kwanza Nairobi, alafu after Nairobi tufanye Eldoret, after Eldoret tufanye Dar, then turudi tumalizie zingine za Nairobi, then tutoke nje ya Kenya tuende tufanye Australia, Germany na UK na US.
Na kote mmeshapata mialiko huko ama?
Yes, za nje already tushafunga, hizo zinaanza next year March. But sasa hapa Dar ndo tulikuwa tunakufunga, tuone kama tunaweza ifanya around February, mambo ya Valentine's, unajua mambo yetu hiyo. So hiyo ndo tulikuwa tunafikiria tufanye hapa, but za Nairobi zinafanyika hii mwaka.
Safi. Vijana Barubaru, nikianza na wewe, upi kwenye nyimbo zenu zilizotoka ambao ni favorite kwako? Unaupenda sana?
Zilizotoka. Inashinda ikibadilika. Na leo unaamka unasikiza Nakupenda inakubamba, kesho nasikiza Pillow Talk inanibamba. But saa hii wimbo ambao
Yaani hata ukiamshwa, hebu imba. Au tukikuomba sasa hivi, hebu tuimbie iko yani.
hiyo basi nitaimba yote. But ile ambayo napenda kuimba sana, I think Nakupenda.
Nakupenda. Na ina message yoyote kwa mtu ama historia yoyote, background?
Watu wote nilipenda tuliacha kupendana. Sasa labda nimwambie tu mamangu, nimwambie nampenda.
Hebu nisikie kidogo kutoka kwako kabla sijasikia kutoka kwa mwana.
Kuna muda njo tupoteze wakati, raha ukinilalia. Siku inapita ikienda wapi, kasija kupigia. Ukinihitaji mitakosaje nafasi, sema nitakukujia. I've been asking God for you. Nilifunga nione mujiza, kufungua macho I saw you. Down on your knees, no wasting time. Wazazi wajuane, family time. Bouncing baby, ndo next in line. Meant to be, it was set in time. Love kahi, it's ahead of time. Honeymoon high, the time of your life. Promise will stand the test of time. Sadly, forever's not enough. Nakupenda kama nyama choma, soda baridi na kadonat, nikiwa nawe mi unona, my sukari nakupenda kama nyama choma, soda baridi na kadonat, nikiwa nawe mi upona, dakitari.
Yo mwantumu. Alafu kichana unaingiaje?
Ni wera, ni wera, ni wera, ni wera, ni wera kunda family.
Ni wera kunda family.
Woo!
Stanze wera tunde family. Come, come.
Down the aisle with you, coming home to you.
Ah, ni wera, ni wera, ni wera, ni wera, ni wera kunda family.
Kunda family,
Chi.
Stanze wera tunde family.
tuanze wera tunde family.
We.
Down the aisle with you, come home to you.
Down the aisle with you, come home to you. Kama kukupenda dhambi, my soul is a dark night. To leave a permanent mark, endless bloodline. Love at first sight, sacred soul tie. Talk to me with your eyes, nitajua kenye unadai. Nimekuona ukiwa thirsty, hungry, nasty.
Thirsty, nasty, yangu kirasmi.
Kukutunza kazi yangu kirasmi. Ntakujengea makao kabla nipate mazao. Jipange na hiyo thao, ati huyu ni wa nani?
Huyu ni wa nani?
Huyu ni wangu. Yotumandanganye maboys, siko kwangu. 1 plus 1 hesabu za kumtorosha matabu, nimjazie kikapu, napenda vile.
Oi, noma sana, noma sana. Talent yenu iko nzuri, Mungu amewajalia. Hongereni sana.
Nashukuru.
Asante.
Mnajitamani kujiona wapi baada ya mwaka mmoja?
Ah, tungejitamani kuona tunajaza daa na tunawekwa pale kwa billboard.
Yeah.
Na tunaendesha hizo gari zenyu SUVs za daa.
Hizi kubwa kubwa hizi mnaendesha hapa ni kama sijui
Inshallah.
Na tuko na kanyumba hapo Oysterbay karibu na beach.
hizo.
Inshallah, inshallah kabisa.
But hey, tunataka kushika daa. So in one year daa has to be the goal.
Safi.
Tunania sana ya kuja ku spend muda mwingi zaidi huku.
Ikitokea kuna management ambayo iko tayari kutokea Tanzania kusign muziki wenu, mko tayari?
Ah bana, kujeni tuongee kazi tafadhali.
Biashara, tupige biashara tuongee.
Biashara sisi mlango wetu ukifika ni biashara.
Bora ina make sense, sawa.
Always, always open. Always open.
Okay, nice. Na wimbo wenu wa sasa hivi naupenda. Na nakumbuka kwa historia tu ni kuwaibia siri, niliwahi kuwa na mtu alikuwa anaupenda sana wimbo. Kwa alikuwa mara nyingi ananiambia ndio kwa sababu ya kupenda.
Hey, kuliendaje ndugu yangu?
Ilikuwa noma sana. Natamani kusikia kutoka kwenu mkiimba.
Unasema uliachwa na ukaachika na ni sawa.
Noma sana, noma sana. Natamani kusikia kidogo kutoka kwenu kuhusiana na saa hii.
Oh, nikuimbie.
Yes.
Ah, sawa. Pale bado. Haya, wenye makamera mko tayari? Nisubiri haya, ukiwa tayari niambie. Kidogo kuna mtu alikuwa zabwe kofi hapa sababu alikuwa amesimama kwa line of sight. Haya, twende.
Okay, let's go.
Soon takusave na love emoji into your official name. PDA bila woga, your license ni pete. I'll buy some boxes you can share with me.
Wache kuvisit uishi nami, kifungu kutole kopi usizubae kwa gate, vitungu tutwane ngozi uchi ujionyeshe, si Valentines ni kweke archives pale kwa TV. Lazima uolewe and it must be me. Kesho yetu sifananishe na jana, lami na reli hazitoshani upana, uchumi mbaya but I'll spend my 2 days with you. Leo iko na guarantee, sing. Takuita wangu kabla uitwe na Maulana. You're my rose but I'll still give you your flowers.
We.
Nitakupenda sahi na kasi sahi.
Ni lini?
Ni lini? Sasa hivi.
Very nice.
Oh, noma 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 sana. Bonge moja ya ngoma.
Yeah.
Bonge moja ya ngoma. Ikitokea kuna msanii pia akataka afanye remix, nyinyi mnaweza mkapendekeza awe nani?
Nashukuru. Remix tulishafanya na Nandy.
Wow, so ushafanya na Nandy.
Oh yeah, I remember. Mwingine?
But mwingine ama piano version.
So labda tufanye saa kitu kama ama piano version. Ama hizo ma electric techno.
Hiyo tuleteni Harmonize. Hiyo na Harmonize tu ama piano version.
Tupige ama piano pa.
Bas.
Nice itaenda.
Itaenda.
Bana Konde inakuhusu hii.
Itaenda mbaya sana.
Imani Konde itakuwa imemfikia. Sawa, tukiwa tunamalizia Kenya sasa hivi kuna vijana wana Gen Z wanatoka barabarani wanatafuta kuna mambo wameyaomba kwa serikali, kwa wanakuwa wanatumia maandamano. Nyinyi mko upande wa vijana, mnaungana nao vijana wenzenu, na mlikuwa mna comment gani kwenye kile wanachokifanya?
Tunaungana na vijana wetu kwa sababu kile ambacho wanapigania ni right, na kwetu uko na haki ya kuprotest. Hiyo sio issue kabisa, na kuprotest ni sawa, ila kuna wale ambao wanaingia katika hivyo vikundi vya kuprotest wanafanya mambo yao mabaya, so wanafanya inakaa ni kama kitu kibaya, au wanaitwa goons. Hao ndio kidogo tunakemea, manake inafanya kitu kizuri kinakuwa kibaya. Kile ambacho kinakera zaidi ni jinsi ambavyo vifo vimekuwa vingi. Askari pale watumia nguvu nyingi sana ambazo hazifai, so vijana wengi wadogo wanakufa na si vizuri. Si vizuri. Kuna njia nyingi zaidi beta ambazo hazilazimu kuyachukua maisha ya mtu ya kudeal na hao goons. So tungeomba tu yani kila mtu ambaye ni Mkenya, kama una protest, protest sawa, sisi wenyewe tuko na nyinyi, but utu, turejeshe utu, maana unakaa kama umepotea kidogo. Ukiangalia mambo ambayo yanafanyika pale haridhishi roho, unavunjika moyo. So utu tu, utu rudi. Si lazima just because umepewa authority ufanye mambo fulani ambayo hayafai. Sheria zipo, tuzifuate sheria na utu tu urejeshwe.
Kwenye utu hapa kinachokukera ni nini?
Vifo, like hawezi amka tu unaniambia watu 19 wameshutiwa.
Vifo, watu wanakufa vibaya bana. Wasi 19 wamekufa. Unajua 19 ni watu wangapi?
Tena kesho, sisi unajua before maandamano ya mwisho tulikuwa tumeuliwa watu 63.
Du.
63. Na hii ni before hii yenye imefanyika juzi juzi ya Sabasaba. Before ya Sabasaba tulikuwa kumeuliwa watu 63 bro. That's crazy. Hiyo namba kubwa unaniambia within a period of sijui ni 1 year ama 2 years watu 63, huwezi account for them. Why are people being abducted? Mbona watu wanachukuliwa wanaenda kuteswa? Mbona mtu auliwe kwa cell tudanganywa alijigongesha kwa ukuta? Like kuna vitu mingi ambazo tu na vitu ambazo zinapiganiwa si eti ni vitu mbaya. Unaelewa, ni vitu ambazo tunaweza keti chini tuongee. Tuseme sisi hatuko happy na hii. So nyinyi kaeni hapa, sisi serikali tukae hapa. Nyinyi semeni mnataka nini, sisi tunataka hii.
Na tushasema, si hata tujasema.
Nyinyi si ndio nasema like haifai kufika mahali unaua mtu na ni mtu mnaweza kaa chini na hana bunduki, hana silaha, hajakuja kupiga, amekuja kuongea.
Unahisi serikali haitaki kuwasikiliza watu?
Si eti itaki hata haitusikizi, si eti itaki, haisikizi.
Haitusikizi.
Hawezi niambia kila saa tunaongea una shoot mwingine. Kila saa tunaongea una shoot mwingine, hautusikizi tu. Ni hatusikizwi. So
Lakini kuna mamlaka nyingine ambazo ni mihimili tofauti na serikali ambazo zina uwezo wa kuingilia serikali.
naam.
Kwa zenyewe vipi zinasemaje kwenye kusaidia hilo?
Kila mtu anapigania kuongea kweli, from the activists to foreign aid, like everyone is involved, to even national media za kutoka nje. Like everyone is playing their part. Na the only thing yenye inasumbua kwa hii issue yote ya maandamano ya Kenya ni vitu mbili. Side yetu ya youths kuna goons. Kuna watu ambao wanachukua fursa ya maandamano kuchoma places, kuiba.
Kuvandalize vitu za watu, kuiba.
That's so wrong.
Because wanafanya Kenya.
Na hao unahisi wanatoka wapi kama sio ambao wako kwenye kundi hili la wale wanaopambania haki?
Ndio nasema mimi sijui kama ni hao wenye wako part of us ama sijui, lakini nasema hiyo kwanza, hiyo tu ni wrong. Like hatuwezi enda kuandamana yani juu ya haki zetu, alafu tufuate nyuma uanze kuibia watu. So first of all hiyo ni wrong sana. Lakini cha pili ni pia government, tafadhali tusikieni na mwache kutuua tu, tukae chini tuongee. Yani kama hakuna kitu hatuwezi solve. Hizi ni nchi zimejengwa na inaitangwaje, dialogue, unanielewa?
Dialogue, dialogue.
Ni itangwa diplomacy.
Unahisi Ruto akiondoka kama ambavyo wanasema Ruto must go, nchi itakaa vizuri?
Hapo sijui juu najua ni one trouble after the other. Mnaweza dhani shida yenu ni Ruto, maybe shida si Ruto, maybe shida ni the whole system. Unaniget? Unaweza sema ndio huyu yeye huyu one term yeye aende, but tumelia hizi vitu tumezilia kutoka lini? Unanielewa?
Kitambo.
Hii sio serikali ya kwanza yenye imekuwa mbovu ama imekuwa na issues ama imekuwa hatuko comfortable nayo. So si kitu kipya. Si mara kwanza serikali ya Kenya ni corrupt. Si mara kwanza watu wanaabductiwa Kenya. Si mara kwanza vitu zinaibiwa during maandamano. Si mara kwanza hakuna kitu chote inafanyika Kenya saizi yenye unaweza kaa chini we point to one direction. Like the whole system has to change. The whole system has to change.
Kitu ambacho tunahitaji ni mtu ambaye akikalia kile kiti unaona vizuri anabadilisha hizo systems.
Ni vijana waende wa vote.
Kwa hiyo ina maana ikitokea Ruto akabadilisha watamwacha.
Akianza Ruto atusikize tu. Si kubadilisha, si ni kutusikiza.
Ni kutusikiza tu.
Tusikize basi kile ambacho tunakwambia fanya.
Ama tu next day, ama ikifika tu time ya elections, vijana watokee wa vote. Juu unajua most of the time vijana wengi wana complaining online, watazoza kwa social media, alafu ikifika siku ya kuvote, mnaachia wale watu waende wa vote. Na wenye waenda kuvote waende kupigania Kenya, wewe unapigania. Alafu unangoja mwaka ingine moja vitu haziendi venye unataka, unarudi kwa streets kusema unataka changes. So me, I think the best thing naweza ambia youths wa Kenya saizi ni ikifika next election, please make sure uko na voters card yako, because there's power in numbers. Tukiwa wengi wenye tunafightia the right person, kuna high chances tutaanza kueliminate wale wabaya polepole. But hatuwezi kuwa tu tunalia kwa nyumba, alafu ikifika ni siku ya kuvote watu watokei. So watu watokee to vote, na government tafadhali, kuna mbinu mingi ya kusolve violence bila kutumia violence.
Nice. Nimetamani kujua vitu vingi. Gen Z ndo wanaonekana wako kipaumbele kwenye kuandamana. Hawa watu wazima au wale tunaitaga age go, watu ambao umri umeenda tayari. Vipi wao? Wako kwenye mitazamo hiyo ya vijana ama wao it depend na inavyokuwa?
Ikianza sana wazazi wengi, wacha niwaite wazazi, maana sasa ni wazazi na youth, right?
Wazazi, yes. Yeah, ni lugha nzuri zaidi, sawa.
Wazazi wengi hawakuwa for watoto wao kwenda maandamano. But sasa walikuwa watoto wenyewe walikuwa wanaenda bado. Tulikuwa tunaenda bado, acha sijui wasema walikuwa. Tulikuwa tunaenda bado maana tunajua kile ambacho tunapigania ni haki. But sasa vitu vimebadilika. Alright, hata wazazi wenyewe ndio wanakuambia enda, lakini be careful. Maana sasa washaona wenyewe hapa kuna nguvu fulani ambayo ipo. Hii generation ambayo inakuja ama ambayo ipo saa hii si generation ya kunyamaza. Wazazi wale generation yao ilikuwa hiki ndo tunapewa sawa, tunanyamaza. This is a whole different generation. Na tunajua information tunayo. So haitakuwa rahisi hivyo venye maybe watu walikuwa nadhani itakuwa rahisi. Kitu hakitafanyika tu na tunyamaze. So mtazamo unaendelea ukibadilika, and with time itafika mahali ambapo itabidi sasa hata wale ambao wako serikali waone. Because kile ambacho kinapiganiwa ni vitu rahisi, vitu ambavyo viko tu hapo mbele ya macho yako. So just do what is right.
Okay.
The perspective will change and it is changing.
Safi. Tumalize. Tuko na Watanzania na watazamaji wengine kutoka East Africa, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo na sehemu nyingine. Mnatamani nini wasikie kutoka kwenu kuhusu muziki wenu?
Kitu cha kwanza mjue sisi tunaitwa Vijana Barubaru aka VB kwa streaming platforms. Tunafanya mziki East Africa na pia Afrika nzima, na tungependa sana mjue kazi yetu, mjue kwamba tunawapenda mafans wetu, mashabiki wetu wa Da twaja. Alright, kuna show yetu ambayo tumesema hapa tunapanga yaja, tutakuja huku tuwatumbuize, kazi pia nyingi zaja zinjiani, so stay tuned.
Yeah, we love you so much. Go stream our new song inaitwa Liwe Liwalo featuring Sanaipei Tande. Go listen to our new EP inaitwa Nairobi in Love. Iko na manyimbo nzuri nzuri hapo ndani.
Yeah.
Ndio sikize ngoma yetu mpya na Okello Max inaitwa No Other.
Kwanza ndo mbichi kabisa.
Ama uende usikize ngoma yetu mpya na Bensoul inaitwa Kautamu Fulani.
Inaitwa kautamu fulani.
Yaani kazi ni nyingi huko nje.
Natamani kusikia kautamu fulani kidogo. Unaweza kutuchezeshia tu.
Ati zangu zikishika na kuita una lift my mood.
Nakuita una lift my mood, umenitepa na umekwama kwangu.
Umenitepa na umekwama kwangu. Nikiwa mavitu nipe vitu zangu.
Yeah.
Zangu haziwezi shuka.
Haziwezi shuka.
You complete upumbavu wangu.
You complete upumbavu wangu.
Mama mia, tumia mamia zangu.
Mama mia tumia mamia zangu.
What a sight, I got my eyes on you.
What a sight, I got my eyes on you.
Wambie
I close my eyes now. Akilini nawaza, furaha nitaipata vipi? Meza yangu inahitaji viti. I speak my heart, nimekosewa na my human pride, na nimeona vile love is blind. I pray to God nisi miss my sign when love comes my way.
Hiyo.
Noma sana. Mungu amwajalie sana. Mnaimba vizuri, chemistry yenu nzuri.
Asante.
I hope siku moja tutaishuhudia hiyo show ambayo mmetuahidi mtaifanya, si ndio?
Yes.
kweli.
Yeah.
Bana, kwenye Instagram natumiaje?
At vijana barubaru.
Vijana barubaru.
YouTube
At vijana barubaru.
na TikTok na sehemu nyingine.
At vijana barubaru.
Vijana barubaru kila mahali.
Lakini kwa streaming platforms, Boomplay, huku Boomplay ndio imeshika sana huku.
Spotify.
Na Spotify ni V-BE,
Hyphen BE.
VB.
Bana, nilikuwa na VB Vijana Barubaru, mimi naitwa VD, yani Vido. Thank you so much for your time. Endelea kustream, endelea kutufuatilia, endelea kuenjoy muziki mzuri.
Yeah. Yeah.
Cheers.
Cheers manze.
Peace out.